Mabibi na mabwana. Oh yeah. Namna gani pale? Amplifier Clouds FM ndo hii hapa, Frida Amani ndo mimi, Millard Ayo ndo huyu hapa, pamoja na Vido Vidox ready kabisa kwa ajili ya ukurasa wa kwanza.
Ni mida ya page number 1, Professor Vido Vidox is in the house, in the building.
In the house, in the building.
Ndani mjengo.
Yeah. Yes, sir.
Bana, page 1 leo inaanza kwa kusikika Amini. Amini ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye tumemfahamu kwa kipindi cha muda mrefu toka enzi za THT, na alifanya vizuri na kibao chake cha kinaitwaje kile, Mwambie Usimfiche. Na akaja akafanya collab na Linah ikaenda, wakadate, baadaye wakaachana, hapo katikati wakarudi, alafu tena ikawa kama ieleweki alikuwa ni mapenzi ama ni collab tu ama ni nini, si ndio eh?
Noma kabisa. Yeah.
So leo kupitia Amplifier page 1 Amini anafunguka. Kwanza sasa hivi Amini anafanya muziki wa band, anazunguka sana mikoani akifanya band.
Yeah.
Hatumuone akiendelea na muziki wake wa Bongo Flava. Ameachana na Bongo Flava imlipi, ndio maana yuko kwenye bendi ama nini kinaendelea?
Cha kwanza kabisa ukisikiliza nyimbo zangu zina chembe chembe za muziki wa dance kama alivyozungumza sister yangu Luiza Mbutu, na ndio maana nimeweza kujiunga pamoja na brothers na sister yangu. Wao wanaamini kipaji changu katika muziki wa live band na muziki wa dance pia. Kwa hiyo nafanyaga huko, kwa ndio maana nimeweza kuingia moja kwa moja bila mashaka yoyote.
Maisha ya Amini kimuziki sasa hivi yakoje?
Maisha ya Amini kimuziki yako vizuri. Sasa hivi mimi nadili na band. Nafanya band katika sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, kwa naitwa kwa ajili ya Amini Band. Kwa hiyo nafanya nyimbo zangu na nafanya nyimbo za copy pia.
Okay, kwa nini umeiacha Bongo Flava?
Bongo Flava sijaiacha kwa sababu Bongo Flava ndio imenikuza na Bongo Flava inaendelea kunikuza na Bongo Flava inaendelea kunilea na bado naingia studio kurekodi vile vile. Yeah, kwa sio siku si nyingi pia nitaachia nyimbo yangu. Hivi yenyewe jana tu nimetoka mkoani, umeelewa, kwa ajili ya bendi. Kwa hiyo kwa upande wa bendi namshukuru Mwenyezi Mungu napata tofauti na katika muziki wa Bongo Flava kufanya ile playback.
Kwenye bendi mko na watu wangapi?
Wapigaji wanne, waimbaji wawili, na maana mimi na mwitikiaji.
Ki unaweza kupata show ngapi?
Inategemea, lakini naweza nikapata show Ijumaa, Jumamosi. Hizo ndo napataga sana show, Ijumaa, Jumamosi.
Mwingine akiona hivi atasema, mbona tunaaminigi muziki wa bendi ulipi na nini, sasa hivi vijana wanachapa mapiano, mamiziki yanalipa vizuri zaidi hata huko. Wewe hiyo umeionaje? Umetoka huko kona huko ndo kama unalipa vizuri. Yaani imekuwaje yani?
Kwanza sio kulipa vizuri. Cha kwanza nimeangalia engo ambako dunia sasa hivi inakwenda huko. Umeelewa? Dunia huko inakwenda huko sababu sasa hivi katika launch nyingi hawataki kusikia mziki wa playback, wanataka kusikia live band, mtu anaimba pale, anamsikia chombo kinapigwa, kinanda, gitaa. Kwa hiyo kwa mantikio ina maana soko letu linaenda kubadilika siku sio nyingi. Kwa hiyo ambaye hajaingia huko atakuja kuteseka baadaye, anakuta sisi tayari kule tushakuwa watu wakubwa kwenye bendi kama ilivyo sasa hivi. Napata show sehemu tofauti tofauti, na muziki wa bendi sio kama ulipi, unalipa, inategemea na vile wewe unavyojitengenezea mazingira yako katika bendi yako, ulipwe vipi, unajiwekaje hivyo.
Umemsikia eh?
Yeah.
Anasema ana bendi yake sasa hivi na ndio hivyo anapambania, japo hajaacha muziki wa Bongo Flava. Yale ya Linah yalikuwaje? Kipindi fulani hapa katikati ulirudi tena ukarudi na Linah kama mlivyokuwa zamani vile. Watu wakajua hii cup imerudi, maisha yanaendelea, muziki nini hivyo, afu tena kimya. Nini kimetokea hapo katikati?
Mimi napendaga kufanya kitu kizuri. Kitu kizuri kwa maana gani katika music? Napenda kuandaa wimbo mzuri, na ndio maana nikitoa wimbo kila mtu anasema da, huyu jamaa nyimbo zake ni nzuri. Sipendi kukurupuka, sipendi kufanya wanasema bubblegum, yani mziki wimbo unakuwa kama Big G, ukitafuna hapa paka pale utamu umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanalazimika kutoa nyimbo double double ili aendelee kuwepo katika trend, lakini mimi nyimbo zangu zinaweza kuishi miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo nilitoa wimbo ule, baada ya kutoa wimbo ule na Linah nimenasa, nikarudi tena nikaendeleza kuisimamia bendi yangu iendelee kufanya vizuri.
So hilo la Linah kwa hiyo lilikuwa ni project, hamna kitu kingine ambacho kinaendelea.
Linah ni project tu. Linah na maisha yake na mimi na maisha yangu. Yeah.
Sasa, familia vipi?
Namshukuru Mungu.
Shawa.
Mimi sio muuni bwana. Mimi sio muuni.
Umeweka ndani.
Mimi na mke.
Lakini kimya kimya.
Mtoto. Hamna.
Hatujaona harusi, hatujaona party.
Mimi nipo muda mrefu tu fresh.
Una mke mmoja na mtoto mmoja.
Yeah. Yeah, watoto wawili.
Watoto wawili.
Kuna wa kiume na wa kike.
Bwana, hongera sana Amini.
Da, shukrani sana.
Kitu gani una miss kwenye maisha yako ya kawaida ukiona kina Barnaba na wengine?
Moment ya THT ndo naimisi sana, ile ya umoja, kutengeneza nyimbo pamoja bwana, shairi hili unalionaje, melodi unaionaje? Kwa hiyo nimeimisi sana kwa muda mrefu, imekosekana. Yeah.
Mmemsikia eh?
Yeah.
Amemisi tu THT, lakini na Linah ilikuwa ni project na isitoshe ana mwanamke wake na ana watoto wake wawili.
Okay.
Hayo madini utayapata Amplifier. Tunaona wasanii wajui, sikiliza page 1 utakuwa unawajua vizuri in details.
Yeah.
Wanaishi na nani, wanafanya nini kwa uhakika zaidi.
Namna gani pale? Yaani Vido anayaweza yote kwa yule amtiaye nguvu.
Kwa kumaliza, nimalizane na sakata la wasanii. Hivi karibuni tumesikia Ibra akiposti mtandaoni kwamba Harmonize amemdai bilioni 1.
Yeah.
Sasa bilioni 1 parefu. Unajua hata tulivyokuwa tunataja magari hapa dola 1000 moja, mtu ukipiga hesabu kwa B vipi?
Parefu.
Umeona?
Parefu.
Lakini kwenye record label ambayo Ibra amesema anadaiwa hizo bilioni 1, imeshatoa wasanii, wameshaondoka wasanii watatu ambao pia na wao kulikuwa kuna issue za madai madai na nini, la bado tukaona kimya kwamba hawajaonekana
Aliwaachia na aliwapa vitu vyao, akaunti zao na nini ya.
akaunti zao zile. Si ndio?
Hakuwadai yani kiufupi.
Hakuwadai, si ndio? Kwa Ibra ilikuwaje? Imeibua maswali mengi. Wengi wakawa wanatamani kufahamu ni nani kazingua. Ibra alikuwa na wajibu baadhi ya watu kwamba haelewi hata yeye mwenyewe sababu ni nini, japo Harmonize hajaongea chochote, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nimebidi niwatafute walezi wa hawa wasanii ambao ni Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo pia nilisikia kuna taarifa Ibra kama alienda BASATA. Nilisikia hivyo japo sikuona chochote kwamba kimepostiwa huyo mwenye kuthibitisha hivyo. Sasa kutoka BASATA tunaye mtu anaitwa Abeli Ndanga. Huyu ni afisa sanaa mwandamizi, lakini ni mjumbe wa kamati ya usuluhishi BASATA. Ikitokea issue zote za migogoro ambayo inahitaji kamati ikae pale, huyu ni miongoni mwa watu ambao wanakaa wanasikiliza hiyo migogoro ya wasanii.
Ye yupo.
Okay.
So kwenye vitu wakati namhoji nazungumza naye, alikuwa ananieleza kuhusiana, nikabidi nimuulize kuhusiana na hii issue ya mkataba wa Ibra imekaaje, wao kama walezi wanavyoiona, kwa sababu sisi wa Tanzania tukisikia kuna msanii anamdai msanii mwenzake bilioni 1 na yule msanii anatuomba sisi michango, inabidi tutafute wenye dhamana ambao ndo wanasimamia wasanii, wanalijua hilo.
Yeah.
Na ukiacha hili la Ibra, mtasikia Lavalava pia. Mliona Baba Levo amemposti Lavalava. Kwa stories za vijiweni ambazo nimezisikia, ni kweli Lavalava anaweza kuondoka WCB.
Okay.
Yes.
Mkataba umeisha au?
Amepewa hiyo nafasi, kama anataka kwenda anaweza kwenda.
Ili Lavalava alisainiwa WCB mwaka gani ile?
Lavalava alikuja kabla ya Zuchu. Yeah.
Tambulisho WCB, si ndio?
2018, 19, kama sijakosea. Si ndio eh?
Muda
Sababu ameingia pia kabla ya Mbosso au kama sijakosea.
haijapita kama miaka 10 hivi. 10 hapana. 10 hapana, 10 mingi sana.
9 na kitu. Mara mwisho kwenye interview mwisho ambayo tulimhoji hapa hapa kwenye page 1, alizungumza kwamba yeye bado yuko WCB.
Yeah.
Yeah, hiyo ni tulifanya nafikiri hata haijapita miezi mitatu. Alizungumza hapa hapa kama kumbukumbu ziko vizuri. Kwa wale ambao walimiss wataikuta YouTube.
Yeah.
Sasa ya Lava kuondoka tunasikia na yeye Ibra mambo ya kuondoka, na wengine tumeona ule msanii wa Rayvanny naye kuondoka hivyo. Wasanii wamekuwa kama na wanao mwingine ambaye ameondoka nani? Msanii wa Nandy anaitwa nani? Mkataba umeisha Yami.
Yami.
Juzi kati tu mkataba umeisha. So kuna namna tu imeonekana pia na wasanii nao wanaona wape hao nafasi wasanii wakaendelee, si ndio?
Yeah.
Walezi BASATA kwenye hili la issue za mikataba na wasanii kuondoka wanasemaje? Sasa hivi umeonekana wasanii wengi wanavunja mikataba na record label zao. Nafikiri kesi nyingine zimeshakuja pale na nyingine labda hazijaa bado kesi. Wengine wanadaiwa fedha nyingi, wengine wanadai tu wanaona hawafaidiki tena, yani label inachukua fedha nyingi kwao wanatamani kutoka. So far ni kesi gani ambazo mko nazo na zimekuwa na ugumu upi ambao mnatamani wasanii wasirudie makosa ili zikaendelea kuwepo hivyo?
Na maana useme kuna kesi gani, maana yake Bado hatujaziona, lakini huko nyuma kuna kesi ambazo tulishazifanyia kazi. Ingia naona ni masuala tu ya kwenye mitandao huko. Sasa vitu vinavyoendea kwenye mitandao sisi kama Baraza la Sanaa Taifa hatuwezi kuvifanyia kazi.
Lakini kama hizi ambazo tunaziona, Ibra anataka kutoka, amelalamika, anadai bilioni, anadaiwa bilioni 1 ili aweze kutoka, na ameomba hadi msaada kwa Watanzania. Na sisi tunaamini Ibra ni msanii anayefanya kazi chini ya baraza lenu na huenda amesajiliwa pale.
Ndio maana anasemaje kwamba ili sasa hilo jambo limefika kwetu rasmi, maana yake lazima lije kimaandishi. Unaona hapa ndio utaratibu wa serikali kwamba ninapohisi kwamba nimeonewa na upande fulani, unaandika kimaandishi. Sasa ukishawasilisha malalamiko yako kimaandishi, maana sasa baraza sasa tutakuwa tumeyapokea. Na tukishayapokea sasa kuna utaratibu wa kuyafanyia kazi. Kwa sababu pale baraza tuna kamati inaitwa kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Kwamba linapopokea jambo kama hilo, maana yake itapelekwa kwenye hiyo kamati. Hasa ile kamati baada ya kupokea hilo huwa wana utaratibu wa kulifanyia kazi. Maana yake kwanza wataita hizo pande mbili kuja kukaa, bwana, hebu tumepokea malalamiko kutoka kwa mtu huyu, analalamika kuna 1 2 3. Ilikuwaje? Kwa mwisho wa siku wataelezea, na baadaye huwa tunafanikiwa kuwasuluhisha na tumewasuluhisha watu wengi sana katika mazingira hayo. Kwa hiyo ni kwamba kama kuna hizo changamoto ambazo zimetokea kwa Ibra, maana mimi kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati hiyo ya sheria, maadili na usuluhishi. Kama kweli ana changamoto hiyo, basi awasilishe rasmi hayo malalamiko yake ili aweze kufanyiwa kazi.
So far haijafika chochote kwenu.
Kwa sababu kama mjumbe wa kamati sijaambiwa, maana yake naamini bado hajafika.
Okay.
Yeah.
Umemsikia ndugu Abel.
Yeah.
Huyu nimwambie ni mjumbe wa hiyo kamati ya sheria usuluhishi pale BASATA, si ndio? Na amesema wao kwa mujibu wake yeye bado swala halijawafikia official kama ni kweli anadai hizo bilioni 1 anadaiwa.
Moja.
Nikatamani nifahamu kitu kingine kidogo, wanawasaidia vipi wasanii wakiwa na issue kama hizo sasa?
Noma.
Tuone, tusione kwa Ibra tu, mwingine pia atajitokeza, wanaweza kuwasaidiaje? Na mnasaidiaje sasa, kwa sababu huyu tayari ni mlipa, ni mtu wenu, amejisajili BASATA, ana vigezo vyote vya kufanya kazi za sanaa. Mkiona mambo kama haya na ameenda nayo public, kumsaidia huwa mnafanya nini?
Yaani namna pekee ya kumsaidia, labda nitoe wito tu, kama ana hiyo changamoto basi awasilishe rasmi hayo malalamiko yake Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na pindi atakaporasimisha manake atafanyiwa kazi kwa bila upendeleo na bila kumuonea mtu yoyote yule. Kwa sababu ni wengi walikuwa na hizo changamoto na walikuja Baraza la Sanaa la Taifa na kuisha, na unakuta ndio maana wanaendelea na shughuli zao bila migogoro yoyote ile. Kwa hiyo labda mimi nitoe wito, kama kuna msanii yoyote ana hizo changamoto, basi ni vyema sasa akaziwasilisha rasmi hizo changamoto Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili ziweze kufanyiwa kazi, kwa sababu sisi kama baraza tunatamani wasanii waendelee kufanya kazi na sio kukwamishana. Kwa hiyo kwamba akileta pale maana yake zitapitiwa na mwisho wa siku tunaamini kabisa hayo hiyo migogoro itakwisha tu, sio mikubwa kama ambayo mengine tulifanyia huko nyuma.
Mmekuwa mna kitengo chochote cha kushauri au kuwasaidia wasanii namna ya kupeleka vitu kwenye mitandao ili kuepusha baadhi ya taharuki, kwa sababu ni wasanii ambao wako chini yenu, lakini kuna vitu wanaweza wakapeleka mitandaoni na vikawa na taharuki kubwa mpaka hata nchi ikasimama kwenye mitandao kudili na shughuli nyingine, ikawa inadili na habari ya msanii mmoja?
Huwa tunatoa elimu, ndio maana ukiangalia sisi Baraza la Taifa BASATA tulitoa ule mwongozo wa uzingatiaji maadili kwenye kazi za sanaa. Kwa nini tulitoa ule mwongozo? Kwa sababu ukisoma kanuni zetu za Baraza la Sanaa Taifa za mwaka 2018, ukienda kwenye kanuni ya 25, kanuni ndogo ya kwanza inasema hakuna kazi ya sanaa ambayo inatakiwa kwenda kwa mtumiaji au mlaji bila kuletwa Baraza la Sanaa Taifa ili kuangalia maudhui yake yamezingatia maadili.
Bwana Abel ana madini mengi na nimemchimba vizuri.
Yeah.
Naam.
Tutaisikia, tutaiona YouTube hiyo kuhusu issue za wasanii. Nimemuuliza vitu vingi sana, hizi kesi za mikataba, issue za kimaadili, baadhi ya vitu vikitokea adhabu zake zinakuwaje, na umuhimu wa wasanii kupitia hiyo miongozo, wao wanawasaidia vipi watu sasa hivi wenye kumbi za starehe ambao wanatengeneza hizi kumbi za starehe, wanaofungua baa, kuna mfumo ambao unawalazimisha wao kujisajili pia BASATA
Yeah.
Ili waweze kulipia miraba.
miraba, na ni mfumo wa lazima. Yani wanavyoenda kuomba vibali kule halmashauri na nini, wanakutana na huo mfumo unaowauliza umesajiliwa BASATA.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ni jambo ambalo linakuwa lazima. Mwisho siku kama itaenda vizuri, basi kuna miraba itakuwa inakauntiwa vizuri ya wasanii.
Kwamba inaonekana huyu ni mtu wetu hajalipa labda mirabaha, ila huyu ni hivi amelipa mirabaha kwa staili hii.
Okay.
Okay.
Yeah.
Interesting.
That's page 1.
Page 1. Yes.
Yeah.